Nawaambia Bien ni yule dem mrembo anakuanga mtaani. Mshaona wale madem tukiwa mtaani ni warembo lakini wanasuagwa na kila mtu. Ule dem yani unaona ule dem kuna ule chali tu mzuri akimpata atasettle na yeye na huyo dem, yani maisha yake itakuwa ya kipedeje, lakini kasichana anaswagwa na kila mtu mtaani. Alafu zile mabezi unakapata ni za kifedule, yani ushaingia kwa wine and spirit ingine ya ufedule mtaani kwa keg yuko, yani ni mrembo, ni mrembo, lakini ako na kila mtu. Huyo ndo Bien. Because mi nawambia Bien ana sa ile kitu Bien anaishi nayo ni ile platform Sauti Sol walieka, na msisahau Bien ndo alikuwa lead singer, but Bien anaimba na kila mtu. I keep on saying this, mnaona mi ni mtiaji, but jiulizeni kwa nini Nyashinski si mnoma hivyo sana kushinda Bien. Nyashinski akwangi consistent, but Nyashinski analipwa domob kushinda Bien. Bien ni mnoma kushinda Diamond, lakini Diamond sawa analipwa domob show kuliko Bien. Unajua kuna wasanii TZ hawafai kulipwa domob show kuliko Bien, lakini wanalipwa branding. Hakuna pale uoni Bien tu hii mwezi na last month amefanya collab kaa 10. Bro, we ni msanii. Unajua ukishafika level ingine ya usanii, wacheni tu niwaambie, unafaa kulearn kusema no hata kama ni do ngapi. Unaangalia brand yako na pale unataka kwenda. Bien mimi nawaambia kuna level zile, jueni tu hiyo Bien hataifika. Hivi vile anaendelea Chiki akimanage hataifika. Hiyo jueni. Unajua mimi nawaambia tu kweli, mkitaka mseme mimi ni hater, I don't care. Nawaambia live and direct. Kuna zile level atizo maaward kubwa kubwa, Bien hataifika. Because aya sawa, nikaangalia hiyo video Bien amefanya na huo Warrior. Bien ameshutia tu video pale pengine pa ufedule. Bien ameshutia hiyo video. Bien anakaa tu chokora fulani, mtu wa Kangemi. Yaani unashangaa. We ni brand. Branding. Mtu kama Asake, mnajua Asake anaga talent. Unajua Asake hana talent. Talent hivi unatafuta kwa Asake utatafuta 24 hours. Asake dire na talent. But why do you guys think Asake analipwa mado show? Branding, branding. Bien ako kila mahali. Nusa, nusa kila mahali. Unajua pia kuna maswara zinamfuata, mi nasema na huyo manager because haya Bien unajua tenda wema. Mnakumbuka Bien alipull down ile ngoma yao na Ethic, which nikakuja nikasema ni sawa, angewaachia tu because hiyo ngoma ilikuwa inasonga, angewaachia tu, lakini juu ya huo kumanijiwa na denge wako ni blunder, hiyo ngoma ika pull down. Aya, Bien hata angalie amefanya ngoma na hao vijana ama dancers, hiyo ngoma already tena imeshukishwa, hiyo ngoma hata haijaisha. Kuna venye tu hiyo ngoma bado inasonga na imechukua pace poa, ashatoa ingine. Hauwezi flood market hivyo, ni impossible. Mna get, ni impossible kuflood hivyo market na iwork. Impossible. Hii mwezi tu tukisema tuangalie hii mwezi tu. Na last month Bien ametoa ngoma ngapi? Ako kwa ngoma ngapi? Haya, kwenda ngoma ingine alifanya sijui na mlamu mwingine, hiyo ngoma haijapiga vizuri. Mnafaa kujua hivyo. Bien pia ni mtu saya anafaa kuangalia, asitoe tu ngoma ati good song. Unajua Bien, unajua kwa hizo ngoma zote Bien amekuwa akitoa hizo zote, amekuwa amefanya makolabo, hakuna ile hit kabisa ile imepiga kabisa except Extra Pressure, na si yake ye mwenyewe na manager wake walikata Extra Pressure. Najua yani ni ukweli ni msanii wetu, but vile naona Bien ako na potential yote. Kama mkikumbuka ile harusi Diamond aliitwa, mnakumbuka hiyo harusi na wakalipwa, Diamond akaitwa akaperform, Davido alienda, wazito wengi walienda. Hizo ni vitu Bien anafaa kuwa anaenda, si mnajua hivyo? Hizo maharusi Diamond akiitwa, Bien pia anafaa kuwa hapo. But why do you think Bien hayuko huko? Ah, ni swali tu simple mi nauliza, mbona mnafikiri Bien haezi itwa hizo mavitu? Branding ya Bien iko chini. Branding tu hivi Bien kujibrand kama ako peke yake. Unajua Sauti Sol, I keep on saying, Fancy Fingers ni mtu hawezi kubali pale ule dem akuje anatoa maadvice sijui nini, atafukuzwa. Najua Sauti Sol ni group, ule dem hawezi leta, lakini we niwaulize tu, kazi ya dem inakuanga kusupport wewe, ukuje na maidea. Najua ndo wanasemanga behind every successful man kuna nani? Mwanamke. Like wewe ulikuanga na idea, babe, mimi nataka kufanya hii, niko na vision. Sasa kazi ya dem yako ni kukupush hii idea yako, sawa, icome to light. Lakini sasa Bien anakaa hivi, kila idea ni dem yake, whatever you want baby. Alafu unajua ule dem ni denge tu, bado ni denge tu kama madenge wengine. So hadi mi naonaga vitu poa poa zile u dem anafaa kusukuma kawivu kanampiga anazikanyagia, because he understand hiyo vile Bien ana move. Najua Bien ni mtu afai kutoatoa tu hivyo ngoma kifedule. Tukiwa real, kuna watu haufai kuwork nao kama we ni Bien. Na unajua Bien si upcoming ule, hata kama Msomali sijui amekuja na madola ngapi, ati Bien ni mtu asipofanya hiyo kolabo atalala njaa. Unaget? Kuna wale watu sawa, unaangalia hivi okay, sawa, hauna do, nisipofanya hii kolabo manze na need kolabo na need kolabo inilipie rent. Bien yuko hapo, tunajua kuna mashow, Bien ako na matua, tunajua mtu yote anapatanga opportunity ya kwenda tua majua rudi, hiyo ni pake yani. But unajua ya mwenyewe Oga Obinna alisema, si mimi ndo nilisema, Oga Obinna alisema ni mabangi tu anavuta, na hii ndo kitu mimi huambia miadarati. Bien ako high 24/7 na huwezi make decisions zingine tu za zile zina make sense. Decisions za mwanaume muambia juu ya weed. Weed ni kitu inaimpeanga judgment yako. Weed inakupatianga hata tuseme sahii kama ni weed nimeamua nivae kofia, nitafikiria mara mingi, yani hii ama hii haiko sawa ama iko sawa. Like weed inakupatia tu ideas zingine 20 million zile hazi exist. Hiyo ndo shida ya bangi. Na get. So wewe ku make judgment inakuwa impossible. Judgment ile ina make sense. Unaona? Ndio maana weed unaonaga hata siku zako za kwanza kwanza kuvuta bangi, ukitembea unaona ni kama kila mtu ni sansia na kufuata. Yaani hauwezi kuwa tu na akili ya kufocus na bangi. Na mimi huambia, unaona wale wasanii mnajipimanisha na wasanii wa majuu. Mkiangalia Wiz Khalifa siku hizi alifungwanga hizo biashara za bangi, hakuangi sana kwa mziki, aliisha, ile hype yake iliisha. But anytime utapata msanii ako hizo mambo za mastarehe, mabangi, manini, huyu msanii ako na management. Sawa, utapata huyu msanii ako na management, management ina focus. Unajua yeye kazi yake tu ni okay, wewe vuta tu bangi na ukae hapo ufanye fanye tizi ya vocals, bora vocals zako ziko sawa. Unapata most of these artists kama mtu kama Chris Brown huvuta bangi, akitaka kufanya ngoma ako na idea, akiingia studio ako na songwriters wawili, sauti ni yake ile ile, ako na producer watatu ako na management, ule si dem yake, so vitu zake bado zinaendelea, akipiga starehe zake, management amwambia hapa unaenda vibaya, so I make decisions. Decisions zile ana make ni ndogo sana, zile haziwezi hinda mziki yake kuendelea. Na hiyo ndio kitu imekuwa ikifanyika na nani, mi huambia Burna Boy mamake si manager, ule mama ako na team, ule mama amekaa tu hapo ati anajionyesha yeye ndo mama manager wa Burna Boy, but ni PR. Ule mama ako na team hatari nyuma yake. Na Burna Boy kila saa ako magodi. Burna Boy kila saa ako magodi. Angalieni hata nani, nagoja sana kusikia album ya nani ya Wizkid, but lakini ya Davido sijaona kitu yote mpya, ni ushinani guns tu. Unajua amefanya zile zile ya mapiano songwriting, hata wasanii wa Nigeria lazima wa accept. Unajua, na hii ni kitu moja akina Davido anafaa kuogopa because Nigeria inatoa wasanii wapya, wasanii wa noma every day, so akina Davido lazima watakatwa mguu. Najua because nimeona pia anapiga sherehe sana. I think Burna Boy ni mtu wa kupush. Hiyo kitu inasaidia huo msee sana, ndio maana unamuona anapiga hizo vitu, lakini vitu zake zinasonga. Asake, nimerudia, narudia, Asake talent hakuna, ni bangi, sura mbaya, na anakuanga tu mtu mwingine wa kishebedu, lakini ule msee ako na team hatari.
Ile team Asake ako nayo ile unajua ile started from the bottom now ya, ile imeanza naye kutoka chini, au ni waswalika hivi wakasema lazima Asake ya hit. Ndio maana Asake ako hapo. Na get. So Bien ule msichana tu mnamuonaga mtaani mrembo, mwa, mashallah, lakini mwisho wa siku mnaonaga tu alipatiwa ball na akaolewa na pedi. Unajua mwisho wa siku alizunguka zunguka akakula raha, mara mnamuona yeye ako kwa dinga ya wale wasee leo wameenda bash, watu wale wakitoka USA wakuja wako na pake, wanambeba anaenda nao round, yani kila mtu anamadmire. Unajua kila mtu ana yani pali yuko ni vibe. Lakini mwisho yake ni apatiwa mimba anaolewa na pedi. Na utapata huyo mdem kama huyu mtaani mabeste zake ndo wabaya, wanamwambia achana ule chalimpoa, twende hivi. Sasa hapo mabeste za huyo dem sasa kwa Bien ni huo manager. Huo manager anamadvise vibaya. Chiki hakuna, mimi nawaambia. Mkifikiria timu muziki yetu itapelekwa huko Grammy na Bien, hiyo sahau. Hiyo mimi nawaambia tu live, Bien atafika hizo level as long as anamanajiwa na Chiki. Mna get? Bien hatafika hizo level as long as anamanajiwa na Chiki. Atakuwa tu mnoma hapa Nairobi, Tanzania, Kenya. Nairobi, Tanzania, Kenya. Which tukiangalia kwa picha kubwa Diamond amemshinda because ya branding. Mna get? Tukiangalia tu sasa, tuangalie sasa na hesabu, tumeangalia kitu kipedeje, Diamond amemwosha asubuhi na mapema 6. Because kuna vitu, kuna watu hata unajua kuna watu hadi wakisainiwa Wasafi, Diamond anakuanga mteja anakuambia wewe ufanye collab na huyo. Nashindanga nikiwaambia kama si Estukizi ile track ya Zuchu na Darasa ingefanyika. But ukiangalia track ya Zuchu na Darasa ni hit. Hata kama ukisema si hit, it's a good song. Ni ngoma kali. Mna get? Mkiangalia zile ngoma zote Mbosso amefanya akiwa Wasafi zilikuwa good good songs. Na ukiangalia pia ule msanii amework na yeye unaona ai, hii ina make sense. Kama saa hii Mbosso kuwork na Darasa, Darasa bado amekuja fresh, album yake ni fresh, amekuja na ile yeye nilikuwa nimeenda chini na nikarudi na akamanage kutoka vizuri. Unaona? So point yangu ni hata Mbosso haezi tu work na kila mtu. Na wako hapo TZ. Mna get? Same na Alikiba, Alikiba hawakigi na kila mtu. Though siku hizi naona anafanya vitu za kishebedu, but mnajua Alikiba si mtu wa kusukuma mziki yake. That's not Alikiba. That's not Alikiba for you. Alikiba ni mi husema wale watu wamefanya kitu ile haijaifanywa. Mi nimeona ni Alikiba na Nyashinski, but wote tu vision zao zinakuanga tu. Najua hapa tu. Which bado naona Nyasha amenyamaza sana. Alikiba ana peak, yani yako consistent, ako kila mahali unamuona, ana move too much. Unaona? So kama ni hii pace tunategemea Bien ashinde nayo Grammy. Hii tusahau tu, atakuwa mnoma eh. Najua ule msee, ushaona ule mtu bado, yani niko na vitu mob naweza sema juu ya Bien. Ushaona ule mtu timu yenyu tukiwa watoi, mnasema na nini timu yetu striker mnoma, striker mnoma, mnoma, huyu msee ni striker. Lakini wale watu walianza kucheza nao ball mtaani wanatokanga wanaenda wanachezea club, wanaenda wana move. Mwingine mnasikia alienda sijui kuchezea club gani English Premier League, lakini yako tu mtaani, huyu ndo striker wetu mnoma kwa timu ya mtaani ni yeye. Bara anakaanga tu hapo mtaani hadi akaoa, ako tu hapo mtaani na watu wake, ako hapo tu mtaani, akamaliza kukaa hapo mtaani akakuwa coach hapo tu mtaani hadi akachapa. Alafu wale wase walikuwa wanacheza nao ball hawakuwa na talent, lakini walikuwa wanajua ball, wameenda huko English Premier League, wanarudi wamejenga, wako na madoo. Lakini yeye ukimuuliza yeye ni mimi napenda Afrika, yaani vitu zile za uconscious za ufala. Because nilisikia Bien akisema oh, wacha watu wajibambe, mtu afanye kitu anataka. Bro, hiyo si music. Music ni competition. Unajua ndio maana mimi huwaambia as upcoming artists, sikia everything from Bien.
Sikia everything Bien akiongea, sikia about melody, sikia about kuandika, sikia stage performance, sikia perform nini sijui nini, cheza instrument, sikia. Ikifika na kuadvise sasa, nyamaza, mwashie kishashu. Hata wacha tu kishashu, utaona kichwa yake itaanza kwenda hivi because hakuna kitu mimi nawaambia. Wewe mnaonaga nani ana advice wana denge? Nani ana advice wanga tu na denge kila saa? Na hii ni career yako, mnafaa kujua. Unajua kuna ile denge mmekaa naye na wife yako kwa keja na kwa advice, na unasikia hii ni personal life, hii ni mambo yenu ya siri, mambo yenu ya ndani, mnaongea, nakwambia babe, hapa hapana, babe fanya hivi, hiyo sawa. Lakini hii ni career yako, hii ni biashara. Huyu huyu mjue Bien na Chiki wataachana, hiyo ni fact, lazima tunajua itafanyika, sio wataachana. Lakini hii ndo time mjue Bien pia anafaa kujua hii period ni yake, ikishaisha kama hajaiutilize vizuri ni hivyo. Hii period yake saa hii Bien anafaa kujua asipo utilize vizuri a step juu ile hawezi rudi chini, atarudi tu chini because bado tu Bien anachezea hapa. Hiyo ni fact, Bien bado anachezea hapa. So Bien asipo utilize saa hii vizuri akanyage, huyu jamaa ataenda chini vibaya sana. He needs to utilize hii space ako nayo, hii clout ako nayo vizuri sana. Sasa ajibrand akuwe kitu moja kubwa. But if Bien hatafanya hiyo, Bien ataisha asubuhi na mapema. Unaget? Hiyo ni fact. Hakuna kitu mtu anaweza ni convince ama kuniambia oh, haitafanyika hivyo. Ah, kiniambia shut up, you don't know what you're talking about. Mimi ndo sauti ya ground my friend.